Exclusive za Imelda Mtema.
Kuna vitu vingine lazima unamkolomea kidogo mara nini, kwa sababu pia nimenunua gloves.
Gloves za nini?
Mtoto akileta usumbufu naambia twende tukapange pale pale. Mnavaa gloves kama Mwakinyo. Kuna siku Badi nilishamkuta anampiga mwanawe mmoja. Kampiga vichwa.
Badi msanii huyo.
Watu wa pembeni wanahesabu vichwa vile. Kamtia vichwa kama 70, 78. Kwa hiyo huwezi kukuta mimi nina stress yani kwenye maisha yangu, na nilikataa neno stress.
Mi kuwa na wewe kuna swala la hasara mpenzi. Kuwa na wewe hakuna hasara.
Wala usijali.
Uba imenifanya sasa nisicheze hivyo, sasa hivi nicheze vingine. Kwa hiyo Uba pia imenibadili kuijua thamani yangu, kwamba usiwekeweke tu. Hata nikienda kupiga picha tu kawaida, nataka kupiga picha tu nimekaa hivi, lazima hiyo sehemu nitaangalia hakuna brand ya kitu kingine, hakuna nembo ya vitu vya watu, kwa sababu hata huyo mwenye hiyo nembo anaweza pia akanisuu.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Imelda Mtema na hizi ni exclusive za Imelda Mtema kupitia Global TV. Leo nimeweza kupata nafasi nzuri kabisa ya kuzungumza na comedian, mchekeshaji maarufu Haji Mboto, na tutaenda kuzungumza naye vitu vingi nje basi ya kazi yake anayofanya, mambo anayofanya ndani ya Uba. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Juma Kakunda. Twende basi tukaisikilize exclusive nzuri kabisa kutoka kwa Haji Mboto. Haji, habari?
Bana, mimi niko poa, mambo anasemaje?
Salama, habari za kazi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Niko kazini. Mbona uko peke yako hapo? Au Judy amemalizia hasira zake kwako baada ya kupigwa yeye kazini?
Yaani huyo alopigana naye ni bora tu angemuua.
Kwanza mimi na sijui nikupongeze kwanza, lakini pia naona mambo yamebadilika. Nakuona umenawiri, uko tofauti. Sasa hii ni mambo ya Uba eh?
Ni Uba pamoja na watoto wangu. Watoto wangu wananifanya nisiwe na stress.
Kwa nini watu wanakufanya usiwe na stress?
Hawanidai magauni ya sikukuu mara kwa mara. Hawanidai hela ya chips, sijui baba sisi tunataka chips. Yani sio kama watoto, yani wazazi wengine wanasumbuliwa na watoto wao. Yani jambo si jambo, mtoto kadai hela ya sikukuu, mtoto kadai hela sijui ya chips, mtoto kadai sijui umpeleke sijui kuangalia wanyama. Mi watoto wangu hawasumbui hayo mambo.
Wewe unahisi hizo stress za watoto zinaweza kufanya ukanenepa kwa maana wakusumbue, lakini la watoto si ndio wakusumbue, baba anataka chips, baba nipeleke hapa.
Kuna watoto wengine wanaosumbua wazazi huko. Kwa mfano akikutana na mtoto wake Badi, yani kwanza yeye hataki kurudi nyumbani mapema kwa sababu watoto wanampa stress sana. Akirudi nyumbani watoto mara wanataka gauni la sikukuu hata kama sikukuu haijafika. Watoto wanataka sijui hela ya shule, watoto sijui wanataka vitu gani. Watoto kuna mmoja anataka kuwa misi, mwingine anataka kuwa mister, sijui abebe vyuma. Katoto kana miaka 3 sijui kibeba chuma.
Huyo bado ni rafiki yako kaida au ni msanii mwenzio?
Ni rafiki yangu, ni rafiki yangu sana, ni msanii mwenzangu pia. Kwa hiyo yeye anamtishaga mwanae hadi kwa kumfanyia hivi kwamba nitakuua, kwa sababu.
Yuko naye Uba.
Kwa hiyo mimi ninachomshukuru Mungu, watoto wangu hawana hiyo hali ya kunisumbua. Ndio maana unaona shavu nini kitambi, na kitambi sio ugonjwa kusema labda nikitoe, maanake watu wengine oh, unajua kitambi kiondoe. Tukikonda mnasema oh, kabaki kichwa tu. Tukinenepa basi oh, yani kitambi kifanya mazoezi, nifanye mazoezi ya nini? Kwa hiyo sina watoto wanaonisumbua. Siongei peke yangu barabarani. Sivuki barabara kwa hofu. Nikirudi nyumbani sijifichifichi kwamba labda mtoto ataniomba hela ya shule. Tofauti na Badi.
Badi ndo kwake familia yake mgongano.
Yani wanasumbuana sana na watoto wake. Yani vitoto vishatamani sijui kwenda Mikumi, dakika hiyo hiyo vitoto vimeongea tu, baba tuende Mikumi. Yani hawajui kama kuna kupanga hiyo habari ya Mikumi, kuna sijui kitu gani, vitoto vinakurupuka tu. Kwa hiyo najua kuna siku Badi nilishamkuta anampiga mwanawe mmoja. Alikuwa anampiga vichwa. Kampiga vichwa.
Badi msanii huyo.
Watu wa pembeni wanahesabu vichwa vile. 60, 61, 62, 63, 64 vichwa. Kamtia vichwa kama 70, 78. Kwa hiyo huwezi kukuta mimi nina stress yani kwenye maisha yangu. Na nilikataa neno stress. Yeah, nilikataa kabisa kutengeneza hiyo hali ya kwamba nawaza, naumia. Yani kwa nini nijiumize kwenye kitu ambacho sina uwezo nacho? Umenielewa eh? Kuna mtu mwingine anasema natamani kumiliki IST, lakini hela ya kumiliki IST hana.
Bado unamkuta anaendelea kuumia. Ya nini uumie? Natamani kumiliki godoro. Lala kwenye mkeka. Huna sababu za kusema eti ulale kwenye godoro wakati hiyo hela ya godoro bado hujaipata. Ukiendelea kuwaza kwa kusema nitaipata lini, nitaipata lini, lazima itakusumbua tu, utasumbuka tu, utaumwa kichwa. Kwa hiyo ili usiumwe kichwa, usiwe na wasiwasi. Unachokitaka ukiona kinakushinda ukipati, kiweke pembeni. Ukiona unakiweza kukipata, pesa unayo ya kulipia, nunua. Unataka kununua simu kubwa, hela ya kununua simu kubwa huna, potezea. Utapata, kuna siku utapata. Yeah.
Nafikiri ndio sababu hasa ya kufanya unaendelea kunawiri. Na
Sijaikaribisha stress. Sijakaribisha mimi mawazo eti niwe naumia, yani aya nataka niende pale Kariakoo. Ukiulizwa Kariakoo unaenda kupata nini, eti naenda kutembea, lakini da nauli ya kwenda sina. Kutembea tu. Niliondoa mimi hivyo vitu. Yeah.
comedy unaifanya sana najua, na zamani unaifanya hasa ukatengeneza zile filamu za comedy. Kwenye hili vipi, umefikia wapi? Bado unafanya au bado uko kwenye hizi sales za serious?
Sasa hivi nafanya Huba. Unajua kwanza maisha ya mwanadamu tu peke yake ni kichekesho, eh? Yaani mwanadamu tu yeyote, wewe tangu unaamka asubuhi mpaka unaenda kulala usiku, wewe mwenyewe kichekesho. Kuna muda unaweza ukaamka ukajikuta hujawahi kuvaa we nguo ukaona labda mwanandani ukaivaa vibaya. Labda ukatumbukiza miguu yote miwili ukaingiza kwenye tobo moja. Ushawahi kuna ni hivyo? Nguo ya ndani yani. Wakati unavaa hivi mguu ukatumbukiza kwenye tobo hili huku, ukavaa pamoja hii huku hivi. Yaani afu unakuja kustuka, he? Kumbe ndo nimevaa hivi. Utavaa shati, utalivaa sijui vifungo utavinani. Yaani mwanadamu maisha yake tu yenyewe ni tosha kichekesho. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi
Nafanya Huba. Ndani ya Huba kuna maisha ya uhalisia. Yale maisha ya uhalisia ndio yanayopelekea muda mwingine kuamini naweza nikafanya hiki kikawa kinawezekana kikachekesha pia. Naweza nikatembea nikafanya, yani kuchekesha sio kulazimisha mtu acheke. Kuchekesha ni hali ambayo ipo kwenye maisha yetu, ndicho nachomaanisha.
na MBOTO, katika wachekeshaji wengi sasa hivi wanaamini kwamba ukivaa gauni, ukaweka wigi, ukaweka hereni, ukaweka vitu, yani vitu vingi, ukaweka makalio kama mwanaume ndio inakuwa vichekesho. Kwenye hili unaonaje? Maana sijai kuona kama ukifanya hivyo.
Mimi sijawahi kufanya kwa sababu sijawahi kupata script ya aina hiyo. Inawezekana hao ndio script ambayo imewaruhusu wao kucheza hivyo, labda story imemtaka yeye acheze kama mwanamke, anavaa nguo za kike, anakuwa na mambo mengi ya kike kike, lakini binafsi mimi sijawahi kupata script inayonionyesha nicheze kike, na kama nitatakiwa kucheza kike lazima nihoji nacheza kama mwanamke kwa sababu gani? Yaani kuna nini kinachonipelekea mimi nicheze kama mwanamke? Kuna kucheza kama mwanamke kwa maana labda nimefumaniwa kwenye nyumba ya mtu. Wakati nimefumaniwa kwenye nyumba ya mtu, inawezekana mwanamke ananiambia bwana, mume wangu amerudi. Mume wangu amerudi. Kwa hiyo nifanye nini hapa? Ndio ananivesha labda gauni lake, dela, ili nipate kumkimbia yule mumewe. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ndio hicho yani. Yeah.
Lakini kwamba ni kitu ambacho unaona kama ni kazi.
Kama kazi itaniruhusu mimi kucheza hivyo, yani story ikinitaka, sio tu nivae tu nguo za kike kwa sababu eti yani vaa tu nguo ya kike, vaa tu, yani hakuna neno vaa tu. Nivae nguo ya kike kama story imenitaka, na story nikiitazama mwanzo ilianzia huku inakoelekea inakwenda hivi, hapa katikati natakiwa nivae nguo ya kike, nitavaa. Lakini sio eti ndio iwe uhusika wangu. Hapana, hapana, siwezi. Sijawahi na sidhani kama itatokea.
Na pia MBOTO, ulivyokuwa unasema kuhusu watoto, kwanza una watoto wangapi?
Mimi na watoto wawili. Nina Amina na Asia.
Na wote wa kike.
Wote wa kike.
Ndio maana unasema hawakupi stress
Hawa ni stress kabisa yani. Na hata ningekuwa na wa kiume kwanza ningempiga biti tangu siku anazaliwa. Ningemkolomea. Yaani kitoto unakikolomea mapema.
kikiwa kidogo.
Bado ndo kwanza kina siku ya tatu. Unamwambia we bwana umekuja mjini. Wewe. Wewe. Hey. Unakaa tena akifikisha miezi miwili unakoloma tena. Yaani hiyo kukoloma ndo iwe desturi. Kinafikisha mwaka kimeanza kuongea baba, mama, sijui nini, nacho unakikolomea tena upya. We bwana we, nilianza kukwambia umezaliwa tu. Nakwambia tena na leo. Usijichanganye kunisumbua. Sijui nataka gauni nini, pensi sijui nini, nataka kuna laba mpya. Nitakubabua.
Tunakwenda mpaka akifikisha miaka 5 hadi miaka 10, anafikisha hadi 20, anazoea na unakikolomea. Akitaka soda unamkata jicho namna hii. Kitoto chenyewe kinajua kabisa baba kachukia. Anataka soda kwenye mazingira gani? Amefanya kazi gani nimnunulie soda? Kwa lazima tuwe tunakolomeana kolomeana, usiwaruhusu sana wakawa huru sana.
Na mama yao yupo, unaishi na mama yao kama mkeo?
Hapana, siishi na mama yao.
Wanaishi wapi?
Kila mtoto ana mama yake.
Na kila mtoto unamwangalia kwa wakati wake.
Wapo wote nao mimi.
Kwa hiyo unaishi na wewe bila mama yao? Yaani wewe ndio unamlea wenyewe.
Ndio nalea kila kitu.
Unawezaje sasa?
Kwani kulea kazi? Kazi kubeba mimba mama. Mimba sijui ile sijui mara unatakiwa ndimu sijui kitu gani. Huko ndani huwezi kumkolomea, lakini akiwa nje huko una uwezo wa kumpiga biti. Kwa hivi kuna vitu vingine lazima unamkolomea kidogo mara nini, kwa sababu pia nimenunua gloves.
Gloves za nini?
Mtoto akileta usumbufu naambia twende tukapange pale pale. Mnavaa gloves kama Mwakinyo. Kitoto chako nacho nakiita. Mohamed Ali alishawahi kupigana na mwanawe yule Leila Ali. Walishawahi kupigana ngumi. Kama hiyo clip utaweza kuipata basi nani, Mohamed Ali na Leila Ali walishapigana ngumi ulingoni kabisa na watu wakaingia kwa hela. Sasa sisi habari za ulingoni hatuna. Umenikoroga, tunapanga pale uwani. Migomba tunaweka hivi na nini na nini, kama kuna matembele tunaweka pembeni ili mradi twange. Atakayempiga mwenzie ndio huyo tunamaliza ugomvi.
Na tukija kwenye upande wa Huba, hebu niambie kwanza Huba kama Huba ya wewe imekufanya uwe nani, imekutoa sehemu gani kupeleka sehemu nyingine?
Huba kwanza ni tamthilia kubwa. Ni tamthilia kwangu, ukiniuliza nitakwambia ni tamthilia ambayo imenipa mafanikio baadhi ya vitu fulani. Inawezekana kuna hivi nilikuwa sijapata, nimevipata kwa sababu ya Huba. Watu walikuwa wananifahamu, watu walikuwa wananijua, lakini nimeongeza kujulikana zaidi baada ya kupata nafasi ya Huba, kwa sababu pia hata aina ya uchezaji nimeibadili pia.
Mi kuwa na wewe kuna swala la hasara mpenzi. Kuwa na wewe hakuna hasara.
Wala usijali.
Na kwenye kubadili aina ya uchezaji umebadili kivipi, nataka kufahamu.
Kuna muda unawezekana nikawa nacheza hivi, nikawa nacheza kwa mazoea. Labda sichezi kwa kutumia script, lakini sasa hivi natumia script. Kama natumia script basi sasa hivi natumia naweza nikaambiwa, yani vipo vitu vya kunifanya nionekane hivi kwamba inawezekana nilikuwa nikicheza kwenye movie nacheza na majezi jezi, labda naweza nikalivaa jezi la Yanga, nikavaa jezi la Manchester, jezi sijui la Arsenal, nikavaa jezi yoyote. Lakini Huba wakaniambia usivae jezi sasa hivi. Sasa hivi vaa hivi. Inawezekana nilikuwa nikicheza kwenye movie nyingine nilikuwa labda naweza nikawa muda wa kunywa maji naweka tu chupa la maji juu pasipo kuangalia kwamba huyo mtu mimi hajanilipa mwenye hayo maji yake. Huba imenifanya sasa nisicheze hivyo, sasa hivi nicheze vingine. Kwa hiyo Huba pia imenibadili kuijua thamani yangu kwamba usiwekeweke tu, hata nikienda kupiga picha tu kawaida, nataka kupiga picha tu nimekaa hivi, lazima hiyo sehemu nitaangalia hakuna brand ya kitu kingine, hakuna nembo ya vitu vya watu, kwa sababu hata huyo mwenye hiyo nembo anaweza pia akanisuu.
MBOTO tunajuaga kwamba ni mtaalamu fulani wa kupewaga sinifani za kulia, unalia kweli. Yaani ile kama kwenye vichekesho. Hii bado unayo?
Mimi sijawahi kucheza sini nikalia kiukweli.
Ya kuchekesha.
Labda kuchekesha kwamba tunachekesha ni kulingana na script. Mi huwa nafuata script inataka nini. Yeah. Lakini kuhusu kulia kutoa chozi hivi sijawahi.
Na hauwezi.
Mi mzito sana kwenye kulia. Yaani ukiniona mpaka chozi linatoka basi ndio ile nyimbo ukiona kilio cha mtu mzima ile. Ukiona mtu mzima mama analia mbele za watu ujue kuna jambo. Kwa hiyo ukiona mpaka natoa chozi kwenye sini basi kuna sababu imenifanya nitoe chozi. Inawezekana nimekumbuka huko watoto hawajala. Yani sio tu natoa chozi eti kwa sababu ya script yako. Inawezekana kuna watoto huko hawajala, watoto kuna kitu labda jana waliniambia kwamba baba ukirudi rudi na chipsi. Au sio bwana eh? Alafu nikasema nikitoka tu kazini na narudi nayo, alafu nimefika huku kazini chipsi sizielewi. Ndio naambiwa nitoe chozi, ndio unakumbuka jamani watoto wangu bie, ndio linakumwagika sasa. Alafu kuna vilio vya aina tofauti, kuna kile kilio cha adoado cha kimya kimya kile, alafu kuna kile kilio cha bandugwe kile cha kelele ya. Yeah.
Katika kazi na changamoto gani ambayo unakutana nayo?
Changamoto ni nyingi kiukweli. Changamoto ni nyingi kama hivi unaona kama kuna mtu anaitwa Adobe.
Saizi yeye anapiga kelele, sisi tunashuti hapa. Ina maana hii ni sehemu ya changamoto ambazo tunakutana nazo. Yani na wanasumbua, yuko yeye, yuko mwenzie anaitwa Hansi. Na hata kwenye shooting pia unakuta wakati mnashoot kuna watu unaweza kukuta mpaka mwanze kuwabembeleza, nyamaza nyamaza nyamaza. Kwa hiyo unatumia nguvu kubwa kumnyamazisha mtu. Lakini kuna changamoto ile ya kuamini mtu mwingine ana hela huyu, watu wanajua Mboto ana hela, kumbe hana hela. Nawachukia sana wale wanaohisi mimi nina hela. Nawachukia mno kwa sababu wananipa wakati mgumu, wananiponza hadi kwenye vikao vya familia, mimi naonekana doni. Kwenye vikao vya familia unakuta kama kuna mchango wa 10,000 unaambiwa mie nitoe laki. Hii kuna siku nishamkosa mwenyekiti wa kamati ngumi ya pua. Kwa sababu wakati tunajadili jadili akasema tu Mboto wewe utatoa laki, wenzangu wanatoa 5,000 5,000, mimi nitoe laki, ndo nikamkosa ngumi ya pua. Kwa hiyo hivi vitu ni vya changamoto zinazotufanya sisi tuhisi, watu watuhisi tuna hela, kumbe hatuna hela. Kuna tuna na hatuna.
Watu wa Huba wanapenda kuangalia ni sehemu gani upo na utapatikana wapi. Kwa hiyo waambie sasa kwenye Huba ni saa ngapi, ni muda gani unapatikana.
Kwanza Huba inapatikana DSTV. Maisha Magic Bongo channel namba 160, kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili. Ukifungua tu DSTV maisha yanakwenda yani. Kama wanavyokuambia wenyewe Maisha Magic Bongo. Na sie pia ukishafungua basi unaona unapata Maisha Magic Huba.
Haya basi Mboto, asante sana na nashukuru pia kwa muda wako.
Asante sana, na mimi nawashukuru pia, na kama tulivyofungua kipindi hiki, mwanzo wa kipindi hiki au mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Asanteni.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Haji Mboto na mambo yake mengi ya kuchekesha, lakini ilikuwa ni interview nzuri. Ameweza kuelezea vitu vyake kwa namna moja ya kuchekesha, lakini ni vitu ambavyo kweli anavipitia kwenye maisha yake ya kila siku. Mimi naomba nikushukuru sana na naomba kila siku au kila wiki usikose kuangalia basi exclusive za Imelda Mtema ndani ya Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa na Juma Kakunda.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.